Mbona una chapati? Songa. Songa.
Songa nao.
Sio mchezo. Kwani wanaruhusiwa kuhoji watu wakiwa wanakula?
Ina maana unashindwa kuongea godi? Utamu umezidi. Unashindwa kuongea.
Ng'ombe. Ng'ombe. Kuna mtu alipigwa 7 hapa. 7
Saba.
Alafu leo anauliza na maana nyinyi mnashindwa hata supu ya buku tu.
ziko humu.
Wao wanakula nyumbani.
Mwambie siku ya buku itakuwa hivi. 7.
Godi.
Oh! Sana. Karibu ndugu yangu. Karibu Yanga Afrika.
Sema leo hawaonekani.
Karibu bingwa mara 30.
Hawa godi ya leo hawaonekani ndugu zenu.
Wakina nani?
Ndugu zenu hawaonekani.
Wakina nani? Wakina nani?
Waje kufanya nini?
Sasa hii nyama inawahusu?
Sogea nyuma gari
Hii nyama
Waje kufanya nini?
Si majirani?
inawahusu? Hii nyama inawahusu?
Watani zenu?
Angalia dereva anaendesha mtoto.
Hatuna majirani.
Mmempa lakini dereva.
Sisi hatutaki jirani.
Sisi hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Sisi hatutaki jirani.
Hatutaki jirani.
Sisi
Bwana, nyama tamu.
Ah bwana.
Nyama laini sana.
Nyama laini sana.
Nyama laini sana.
Nyama laini mno.
Nyama laini sana.
Kwa mambo ya wananchi haya.
Hadi la. Sasa ndugu zangu niwaambie kitu kimoja. Sisi ndio na mabingwa na tuna kila haki, tuna kila sababu ya kutamba. Tutakula, tutakunywa na tutasherehekea sana. Bado hatujamaliza.
bado.
Bado hatujamaliza.
Bado tarehe 2.
Ndugu yangu endelea kula bwana, mzigo wa kutosha. Bado tarehe 2. Tukishachukua kombe la tarehe 2 ndio mtaelewa kuna paredi la Kizimkazi. Unajua?
Mpaka Zanzibar.
Wote kuna paredi Zanzibar.
Sijawahi kuona.
Paredi ya Kizimkazi. Sisi hapa wajeuri kweli kweli. Ushawahi kuona uwanja wa Taifa kuna lewa supu tu?
Timu mnayo? Sijawahi kuona.
Yaani hamna mechi, hamna nini?
Kama kwenye mechi.
Yaani watu wamejaa kama kuna mechi vile, hamna mechi.
Sijawahi kuona.
Ni supu tu. Sisi hapa.
Na mnaingia
Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Kwa minyama inanizidia. Kisugu njoo ndugu yangu. Kisugu.
Hawezi kuja. Bora ungemuita Mzaramu. Kisugu hawezi kuja.
Mzalamu? Hata Mzalamu hawezi kuja.
Hata Mzaramu hawezi.
Hapa Kolo anaruhusiwa kula mchome peke yake.
Mchome.
mchome baridi.
Mchome anaweza akaja, ana roho. Mchome roho anayo.
Sema godi unaitandika.
Angalia nyama, angalia, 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 angalia.
Hivi hawa wapishi hao ni wapishi wametoka wapi hapa?
Wananchi. Njoo basi ule. Njoo ule. Sio ameanza. Tushirikiane, minyama mingi.
Sasa
Wache wale, wache wale.
wache wale wananchi.
Ehe, endeleeni.
Ila ninachowashauri.
Mwana balaa hilo. Wache wananchi wa enjoy. Wale, wanywe, wafurahi. Haya, niambie leo kuna balaa gani zaidi ya paredi ambayo tunalifanya?
Shika, shika, shika na bakuli yale.
Jana pati limefana na leo pati litafana tena. Tutakapofika Jangwani, tutakapomaliza jambo letu, mjue kama tuko serious. Mjue kama tuko serious. Zanzibar ukombe tunalichukua tena. Kwa sababu si raha tunazipenda. Sisi raha tunazipenda. Sasa wewe unafikiri namna hii sisi hatutaki kurudia paredi? Hili lazima lirudiwe, tuchukue kombe la, lazima tuchukue kombe la CRDB lile.
Namna hii.
Ili paredi lirudiwe tena tule minyama.
Sisi ndio tumeambiwa raha bwana.
Kwani ng'ombe shingapi?
Nyinyi hao wazee wa
Sisi ndio tumeambiwa raha.
Maokoto, kwani ng'ombe shingapi?
Sisi ndio tumeambiwa raha.
nataka raha nyinyi.
Sisi tunataka raha. Yaani ukisha kuwa wewe ni mwananchi ukizaliwa Yanga, wewe ni starehe kuanzia unazaliwa mpaka unakufa. Nasema uongo jamani?
Na hata ukifa peponi. Sio mpaka unakufa, mpaka unaenda peponi.
Mpaka unaenda peponi.
Ukishazaliwa tu kwa mwananchi, tangu unazaliwa mpaka siku unaenda peponi. Maana ni uhakika kwa Yanga, ni uhakika wa kwenda peponi.
Peponi ni uhakika.
Sisi hao.
Unasema
Ukishazaliwa wewe ukawa Yanga Afrika, uhakika wako wa maisha kuishi kwa raha na starehe upo mpaka pale unapoingia peponi. Maana ni sheria.
wenzenu wanahangaika huko kuminyana nafasi ya pili.
Sio wanaminyana nafasi ya tatu, sio ya pili.
Kwanza hebu muulize, hebu muulize. Nasikia.
Wewe hujui? Kwani wao wako nafasi ya pili? Anayeminyania nafasi ya pili ni Azam, yuko wa pili. Ili Simba awe nafasi ya pili inabidi ashinde 10 si 15 leo.
Asi anamwombea na Azam apoteze kwa Geita.
Sasa wewe Azam akupoteza.
Yeye ashinde.
Sasa hivi sisi tunawaambia hadi FA afunge. Ana FA naye afunge kwa sababu akifunga na sisi tunafunga. Na yeye afunge. Wachague sasa wamuombe Faisali au wajiombe wenyewe. Kudadadeki. Sisi tukiamua mambo yetu.
Mwaka huu tutawanyima kila aina ya furaha ambao walikuwa wanaitaka. Furaha ya kiatu cha mfungaji bora watakosa.
Utakosa.
Kwa sababu kwenye timu yao washakosa. Wamehamia kwenye timu nyingine. Kwa hiyo watakosa furaha ya kila aina. Watakosa furaha ya kila aina. Furaha ya kushika nafasi ya pili, ya kushiriki michuano ya kimataifa, furaha ya kushiriki sijui mashindano ya kimataifa, watakosa kila aina ya furaha. Bana, mpe mzigo. Mpe maiki huyu.
Mpe mzigo.
Mpe maiki huyu. Watakosa kila aina ya furaha msimu huu. Kuna namna ambavyo walikuwa wanahitaji labda kushinda hata dabi. Maana last season walipata dabi, wakawa wanasherehekea dabi, wakapata kiatu cha kugawana na Fiston Kalala Mayele, wakawa wamepata furaha hata ya kiatu ambayo ni tuzo binafsi. Sisi msimu huu tumesema sasa hata tuzo binafsi za wachezaji wetu zitaingia kwa wachezaji wetu. Zile tuzo zinaenda kufanyika Tanga, sijui Saido naye anapata, sijui nani hakuna. Mwaka huu yani tuzo zote tunakomba Yanga.
Nikuchekeshe. Nikuchekeshe wewe. Wasikia? Wewe jana ulikuwa na furaha, ulikuwa unaangalia mpira wetu tu. Mimi nilipata muda nikaangalia wa madunduka.
Uliangalia?
Niliangalia kidogo mwanangu, naambiwa Saido mpira umerudishwa kwa kipa, kipa akamsubiri Saido mpaka afike ili ampe afunge.
Ili ampe
Alafu alipofunga eti wao waliofungwa ndio wanaenda wanapongezana wanashangilia.
Mzee wa Makoto anatupiga bwana.
Hamna. Inawezekana kwa sababu Ali nimemwona kama kaliweka hivi kwenye Instagram yake.
Fuatilia utaona.
Ali kaliposti Hii kama nimeliona hivi, golikipa mpaka anamsubiri aje akampasia, Saido kaweka.
Clip kumbe umeona eh?
Kwani Saido anagombania nini? Saido anagombania nini?
Kiungo bora.
Kiungo bora. Hivi anaanzaje kwa kiungo bora? Kuna watu wana migoli kibao.
Ah bwana.
Anaanzaje wewe hivi Mudathir kwenye namba 8 nane anagusa?
Kiungo cha nyanya cha nini eh?
Labda kama ni yani Saido kama anagombea kiungo bora labda anagombania na karoti, pilipili hoho, nyanya chungu,
Una akili wewe?
giligilani.
Kiungo bora wa mpira.
Awa. Khalid Aucho yuko wapi? Khalid Aucho yuko wapi?
Maxi Mpia Nzengeli
Maxi Mpia Nzengeli yuko wapi? Unajua Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa kwenye ligi ana goli ngapi?
11.
Kudadadeki. Anazo yeye? Saido anazo? Anafika hata robo. Hata robo anafika.
Sema watu wanasemaje?
Kaka, unapomuona Maxi Mpia Nzengeli goli 11, muangalie Mudathiri haya basi ana takriban goli 9. Si umenielewa? Haya, nenda kwa Pacome Zouzoua ana goli 8. Kaka, bado hujataka kwenda kumtafuta midfield mwenye pasi nyingi, dribble nyingi, ukabaji mzuri ambao hauna kadi. Hujagusa hapo kwa Khalid Aucho, ustazi.
Saido 10 nani ya penalty? Ana magoli 10 nani ya penalty?
Umesikia hiyo? Saido ana goli 10, magoli 8 ya penalti.
Ya penalty.
Mchezaji
Goli 2 ndo kafunga lile, moja ndo kapewa jana lile.
Hata mwaka jana walipata
Moja ndo kapasiwa na kipa.
sio kafunga kwenye open play.
Si ndio? Moja kapasiwa na kipa.
kapasiwa na kipa.
Yaani ana penalti 9, ana penalti 8, moja kapasiwa na kipa.
Kapasiwa na kipa. Kapasiwa na kipa.
Lingine sio atakuwa kafunga kwa staili gani?
Yaani yule kama ni goli ni sawa na kibudii.
Huyu kama hawajamtimua mimi sio Godi Yanga. Saido kama anabakia Simba msimu ujao, mimi sio Godi Yanga.
Unatuambia
Yaani penalti 8. Goli moja golikipa kakupasia.
Assist ya goalkeeper.
Assist golikipa. Alafu uniambie Saido abaki kwenye ile timu. Hawezi akabaki, nipo hapa.
Saido abaki.
Hawezi akabaki msimu ujao, hawezi akabaki.
Utabiri wako.
Hiyo mechi yake atakayocheza mechi ya mwisho ndio hiyo hiyo ambayo itakuwa imemuaga Tanzania.
Lakini top scorer wa msimu uliopita ule.
Top scorer wa mchongo. Mechi moja anaenda kufunga goli 5 za mipango. Bana, wewe tukutane Jangwani. Baada ya pati kukamilika, tutaondoka Zanzibar kwa raha zetu, kwa mipango yetu na mikakati yetu. Azam huyu ambaye anajishembendua huko, mwambie hivi, baba wa mpira yule ambaye ulimuumizia wachezaji wake, uliyemsababisha asiingie nusu fainali ya Champions League ya Afrika, anakusubiri Kizimkazi kwa Arafat Haji, makamu wa rais.
Shukrani sana.